Rais, tumeongea na msajili wa hazina mwezi Novemba tuletee uchambuzi wa kina wa taasisi ambazo bado zinategemea ruzuku serikalini. Mheshimiwa Rais, ni jambo la aibu sana kwa taasisi ambazo zimeanzishwa ili ziweze kufanya biashara lakini bado zinategemea ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo tunategemea uchambuzi wa Mheshimiwa TR unatusaidia kuweza kujua mikakati yao ikoje na kupeana deadline ya lini watafika mwisho wa utegemezi wa ruzuku serikalini na kuanza kufanya kazi vizuri, kwenda vizuri na hatimaye kuweza kuleta gawio serikalini. Mheshimiwa Rais, ziko taasisi ambazo zinafanya vizuri, ziko taasisi ambazo zinafanya vizuri, ziko ambazo zinafanya vibaya na ziko ambazo zinafanya vibaya sana. Niwapongeze taasisi ambazo zinafanya vizuri kwa sababu tija ya uwekezaji wa mitaji ya umma inaonekana kwa sababu mnachangia kiasi kubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu. Lakini nitoe rai kwa taasisi ambazo, Mheshimiwa Rais, ambazo hazifanyi vizuri, kwa maana kwamba wajitafakari na kuona namna ambavyo wanaweza kubadilika na kufanya vizuri zaidi ili tija ya uwekezaji wa mitaji ya umma iweze kuonekana. Mheshimiwa Rais, kwa uzoefu ambao tunao kama kamati, ziko sababu kama nne hivi kubwa ambazo zinafanya taasisi zifanye vizuri. Sababu ya kwanza, Mheshimiwa Rais, ni ukosefu wa mitaji. Ziko taasisi ambazo, Mheshimiwa Rais, hazina mitaji ya kutosha, na bahati mbaya wakati mwingine wanakosa mitaji kutokana na madeni makubwa ambayo, yani serikali inaenda kukopa huduma kwenye taasisi hizo, lakini haiwezi, ana bidhaa lakini hailipi kwa wakati. Mfano mzuri ni taasisi ya MSD, TTCL, lakini pia TIB hawana mtaji wa kutosha. Taasisi hizi kwa mtazamo wetu, Mheshimiwa Rais, zikiwezesha mitaji vizuri, hasa kwa serikali kulipa madeni yake ambayo inadaiwa taasisi hizi, zinaweza kufanya vizuri na zikaweza kuleta mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, tatizo lingine ni uwezo mdogo wa viongozi wenyewe ambao wanaongoza taasisi hizo. Ziko taasisi zinakuja kwenye kamati, Mheshimiwa Rais, viongozi kwa kweli tunavyoenda nao kwenye majadiliano, unaona kabisa kwamba uwezo wao ni wa kawaida sana. Na hii nadhani inatokana na nini? Ni kwa sababu upatikanaji wao sio wa kiushindani. Lakini Mheshimiwa Rais, sababu nyingine ya tatu ni ukosefu wa uwajibikaji wa moja kwa moja. Yaani mtu anafanya kosa hawajibiki na hawajibishi kwa namna yote ile. Ya mwisho ambayo tumeiona, Mheshimiwa Rais, ni minyororo ya kiutendaji hasa kwenye upande wa ajira na upande wa manunuzi. Mheshimiwa Rais, unaweza ukapata mtendaji mzuri sana wa taasisi, lakini sasa wala anaowakuta hata kitaka labda kuwabadilisha kwa sababu uwezo ni mdogo, mchakato wake ni mgumu sana. Lakini pia kwenye upande wa manunuzi, akitaka kufanya manunuzi unakuta mchakato ni mrefu sana, tofauti na sekta binafsi ambazo wao mchakato wao ni mrahisi. Kwa hiyo unakuta taasisi zetu zinaenda taratibu kwa sababu ya mnyororo wa kiutendaji ambao kimsingi unakwamisha sana taasisi zetu kufanya vizuri. Mheshimiwa Rais, niseme tu mwarobaini wa mambo haya ni hii sheria mpya ya uwekezaji. Tukipata sheria mpya ya uwekezaji, kwa sababu tumeshaipitia Mheshimiwa Rais, of course baadaye serikali iliamua kuiondoa bungeni, lakini tumeshaipitia. Tunaona kwamba kutakuwa na mfuko wa uwekezaji ambao huu utatatua changamoto ya mtaji. Lakini pia tunaenda kuipa ofisi ya msajili wa hazina nguvu ya kutosha na meno ya kutosha ili iweze kuwasimamia hawa wakuu wa taasisi ipasavyo, na hatimaye kama watafanya vibaya basi waweze kuwajibishwa, wakifanya vizuri waweze kupongezwa. Lakini Mheshimiwa Rais, kutakuwa na kupitia sheria ile hawa wakuu wa taasisi watapatikana kwa njia ya ushindani. Hii nayo itatuwezesha kupata viongozi wa taasisi ambao wana uwezo na wanaoweza kusimamia taasisi hizi vizuri sana. Sisi tukuahidi Mheshimiwa Rais, kama bunge tunaisubiri sheria hiyo, mswada huo, na tuko tayari kwa kweli kukutengenezea sheria ambayo ina meno, itaenda kunyoosha taasisi hizi kuhakikisha kwamba zinaleta tija na maendeleo Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ST Bongo, nyumbani kwanza.